Saa hii hata mumeona tena ya kwamba mvua ikinyesha watu wengine hawana nyumba. Kuna hata mjamaa ambaye anakaa Weonia opposite hospital, sijui anaitwa Rambo ama anaitwa nani. Na nikasema ya kwamba kuna hata wengine ambayo hata ukimuona hivi tu sio mzee, hata ukimuona hivi sio mchane, lakini unaona maisha yake sio mazuri. So tukiona watu kama wale wengine, tukiwafanyia kazi, tukiwasaidia, watu wangu wengine msione vibaya.
Hata especially kwangu kule kuna mpendwa mmoja karibu na hospitali ya Weonia. Msimu huu wa mvua, yule kijana ambaye mheshimiwa ameweza kumention jina lake anaitwa Orambo, mvua na mafuriko iliweza kuangusha nyumba yake. Amekuwa akilala kwa nyumba ya mama yake, lakini wakati nilipita huko jana nimeona nyumba imesimama, na leo mabati yako hapa, wanaenda kumjengea nyumba.
Changamoto yenye nilikuwa napitia juu jikoni ilikuwa nyasi, nyumba kubwa ni nyasi. Mtoto alikuwa analala jikoni, mimi pia nalala nyumba kubwa, mimi pia nanyeshewa, mtoto ananyeshewa. Sasa penye nimefika hapa, kwa kwangu mimi nalala kwa nyumba ya flat ya mabati, lakini Kutitila amenijengea nyumba yenye nashinda hadi yenye mimi huwa nalala ndani. Mabati 20 na ni rumu 2. Sasa changamoto yangu yenye nimepitia na mtoto wangu na penye nimefika, nashukuru Mungu. Kwa maana hakuna mtu tangu nianze kupika kura huwa napikanga tu, lakini sijapata msaada wowote.